Mradi wa maji wa Kimanzichana uliopo katika kijiji cha Kimanzichana wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani sasa umekamilika kwa 100% na kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.1.
Sasa hivi wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama katika majumba yao na wengine wanachota kwenye vituo. Tuna mtandao wa bomba kilomita 31. Tumejenga vituo vya umma vya kuchotea maji vituo 16, lakini vile vile tayari tuna wateja 30 ambao wameunga maji majumbani.
Wataalamu wanasema maji yanayotokana na mradi huo ulio chini wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira mkoa wa Pwani, hakuna haja tena ya wananchi kukimbizana kwenye maji ya visima vya kienyeji.
Sasa hivi Kimanzichana imekuwa ni ya mjini, maisha yetu yanaendelea kuwa bora na watu wanajenga nyumba za kisasa, na hivyo hata maisha yetu yanatakiwa sasa hivi yaendelee, huduma iwe karibu zaidi ya maji. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwamba wananchi wajitokeze, kwani maji ya visima vile vya asili na vya mabonde sio salama sana kwa jinsi mazingira yanavyokuwa.
Maji yanayopatikana kutokana na mradi huu wa Kimanzichana yanatajwa kurahisisha upatikanaji na ni salama.
Maji ya RUWASA yametusaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya upatikanaji wake. Ni rahisi sana kupatikana, ila pia usalama wa maji. Tukisema usalama wa maji tunamaanisha kwamba maji haya ni safi na ni salama kabisa kwa kutumia, hayana changamoto yoyote.
Kama tunavyoona sasa hivi hali zetu za kipindi cha kiangazi, nasema basi watu wengi wanajitokeza. Kwa hiyo tunatarajia mpaka kwenye mwezi wa 8 nayo watazidi kuongezeka zaidi na zaidi.
Matumizi ya mita janja za maji zinaonyesha kupunguza usumbufu kwa wananchi vijijini na kurahisisha kununua maji kupitia simu zao za mkononi popote walipo, pamoja na kutumia maji kulingana na matumizi.
Sasa tunanufaika kwa maji ambayo tumetuletea. Tunaishukuru sana serikali, wazidi kwa na mradi mzuri kutuletea maji. Tunafungulia hapo bomba, tunakuja hapa tunafua, tuna enjoy, hatuna shida sasa hivi. Tunashukuru Rais Samia kwa kutuletea maji, nashukuru sana. Au na jitihada hivyo hivyo, wananchi wake, mama yetu, tunampa pongezi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi mbalimbali wamekuwa wakipita huku na kule wakieleza dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kusogeza huduma ya maji safi na salama karibu na wananchi.
Kama mama natambua tatizo wanalopata wanawake wenzangu kwenda umbali mkubwa kutafuta maji. Nitahakikisha nasogeza maji karibu na wananchi, na nadhani hii hapa ni kutimiza ahadi yetu ambayo tumekuja kuisema.